Na mimi kama wiki 3 zilizopita nilikuja nikakagua, ni kweli uharibifu umekuwa mkubwa sana. Kuna kanga wanaochakura, kuna kuku wanaochakura. Sasa kwa haraka haraka tu bila yeye kulalamika, ujiulize wewe, kama mimi ndo niliyekuwa na kilimo hiki, halafu kilimo hichi wanyama wakaniharibia, au mifugo ikaniharibia, ningejiona niko katika kundi gani? Kwa hiyo mimi niseme wenzangu, huyu baba tumemkosea kwa kiasi fulani, kwa sababu mtu mfugaji yoyote atakiwa adhibiti mifugo yake. Kaja ofisini si zaidi ya mara moja, si zaidi ya mara mbili, mpaka ikanipelekea mimi nikaja kabla sijawaita nyinyi. Mimi nishafika, nishalitembea shamba lote na tayari nimeona uharibifu mkubwa uliopo. Sasa sisi sote ni Waislamu, au pana mtu wa kabila jingine, wa dini nyingine? Kwa hiyo ina maana tunatakiwa tuheshimu zile nguvu za mwingine. Baba kaja akasema mimi nataka wanilipe, mimi nataka wanilipe kwa sababu hizi ni nguvu, nguvu hizi nimezitumia na mwisho wa siku natarajia kuvuna. Nitavuna nini mamangu hapa? Na tukiangalia na nyie nyote kama mna macho, mkiangalia mwajua hiki tunachomfanyia huyu mzee sicho. Na kila mtu kwenye nchi hii ana uhuru wa kufanya lile jambo, ana uhuru wa kulima, ana uhuru wa kufuga. Kwa nini tunamfanyia hivi? Basi kaja kasema sa kama hiki kitendo walichonifanyia hawa, mimi nataka wanilipe. Nikamwambia hapana, mimi nitakuja huko tuje tuone huo uharibifu uliofanywa. Ndio kwa makusudi tumeamua tuje, kwa sababu sote ni ndugu. Ukiwatizama ni Binali, ni Bina Hamadi, ndo nyie kwa nyie. Lakini kwa nini tunaharibiana hivi? Kwa nini hatuziheshimu nguvu za watu wengine? Kwa hiyo mimi kwanza nilikuwa na niseme kwamba huyu baba mumemkosea, tena mumemkosea sana. Kwa sababu tukisema kanga, kanga ni hutembea kwa vikundi. Hutembea kwa vikundi kanga. Wakenda pahali wakilishambulia shina la muhogo, shina la viazi, wanalishambulia kweli. Na wewe mwenyewe waona fahari huyu baba kuharibiwa au mwenzio kuharibiwa. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya nimesema nije kwa makusudi, nije nionane na nyie, niwaambie ujio wa huyu baba kuja wilayani, na mimi nikaona nije nimfuate. Baba tumemkosea, baba tumemkosea, katumia nguvu zake kuwekeza kwenye kilimo, lakini hatimaye we mwenye mifugo unashindwa kuthamini hizi shughuli za mwenzio. Na baba alilokuja nalo wilayani asema nataka nilipwe hizi nguvu zangu. Je, twaweza mlipa hizo nguvu?
Ufugaji kiukweli ni ndudu ambapo tayari hawatabiriki. Kwa sababu unaweza sema na kijiji hichi, lakini ina maana kijiji jirani itakuwa ufugaji wapo na kuku, ina maana kuku ni mnyama au kuku ni mtoto. Hawezi ukasema bila shaka ni kuku hapa, lakini kumbe ikawa ni mji wa jirani. Na kweli asilimia nyingi sana kwa upande ulioharibiwa ni jirani, kwa sababu madhali kule kuna shina la mhogo kule, hawezi kuku au huku au kanga huku akaja akala huku kiukweli. Sasa ina maana ninaloomba moja kwa moja serikali, kama ina maana kuna uchunguzi zaidi, ilikuwa waje waangalie zaidi, je, ni wadudu gani waliopo mndani na shamba? Kwa sababu tukisema kama ni kanga, pengine mimi naweza nikasema kanga hawapo, na tangu tulipokuja kama itakuwa na wanyama kanga ingekuwa shughuli japo wawili au japo mmoja, mazali kuna ulaji, ingekuwa tayari kashafika. Mizangu kiukweli wanyama ni kama tunavyojua, kwa sababu kuku ni wanyama waliokuwa hatabiriki. Kuku aweza kumkamata akaja, saa nyingine na mali ukimfunga aweza kaondoka. Na kuku ni kama nilivyokuambia, pengine sisi hapa tunaweza kudhibiti, lakini kuna jirani, kwa sababu na kuku hapa anateremka mpaka mabondeni, ukifika mabondeni kuna kuku kibao. Sasa ina maana kwa kusema kama ni kuku fulani kama hawa hapa. Hawa ni kuku ambao kwa tayari sasa tega tu jua litoke waingie kwenye kushambulia. Ukisogea angalia hapa kanga hayupo.
Kutoka wapi?